Sana najua ameshinda fine, thank you very fine. Naitwa Baba Kaunty, eh? Maana nimevaa hapa Chelsea, tunaua luku. Hebu kwanza onyeshe luku, eh? Hizi ni Kanye West tu ndo anaweza vaa. Karibia. Hii shati ni vumbi. Hebu onyeshe. Hii si vumbi, hii ni mafuta. Hii ni style ya hiyo mafuta. Hiyo mafuta ukijipaka inakuanga na hii swaga. So leo tuko hapa mtaa. Na nyinyi mnajua kitu ina happen Kenya na Uganda, Kenya na Uganda. Leo sasa tuko na mgeni wetu. Nataka tumuoji. Jamaa ametoroka Uganda bana. Huko Uganda ni mambo haikaliki, mambo ni moto. Mambo ni moto huko. Sasa leo nataka niwapatie surprise. Huyu jamaa ni mkali tena sana. Kijana babake by the way, anafanywa zini treason ama nini atatuambia zaidi, lakini sasa wamefungwa huko. Babake Museveni bana, Museveni bana ameshikilia babake, amesema wewe bana. Alafu ako na ile vita ya ugomvi ya mabibi. Sasa kijana alitorokea huko. Ako hapa Kibera, anaishi hapa Kibera Lindi. Kijana wa Besigye, mnajua Besigye, Dr. Besigye. Karibia, karibia. Tumempata nakwambia top lager. Hebu karibia wadhani wewe si mtoto wa Besigye. Angalia, wewe si mtoto wa Besigye.
Not a smile.
Mpaka unajua Kiswahili. Hi my brother.
I'm fine.
How is life?
Life is good.
Bana, umetoroka huku bana.
Manze inabidi tukam huku tutulie.
Mpaka yani siamini umetoroka Uganda mpaka sasa umekaa huku for how long?
Anasema nimekaa huku miaka.
Tangu babaka ashikwe.
Ah, hiyo vile walianza kusumbuana na mzee huko.
No, karibia tena wamuone tena. Ati venye alianza kusa
Vile walianza kusumbuana na mzee for
mzae. Oh, huko mnamuita mzee. Unajua huko tuko na Raila anaitwa baba.
tunamuita mzee Kaguta Museveni.
Kaguta Museveni. Mzee Kaguta Yoweri Museveni. Babaka anaitwa nani?
Ndio huyo Dr. Besigye Kizza.
Besigye Kizza. We.
Unaona jina? First of that name, Kizza Besigye Junior.
Siamini vita imekuwa huko moto. Kwani huyo Museveni anatafuta wazazi wenyu wote ama familia, because wewe umetorokea hapa Kibera.
Sasa unajua vita ya ugomvi, ukitaka kuweza mtu unaguza familia.
Unaguza familia. Nilikuwa naona pia Ruto alikuwa anasema wakati Ruto no, wakati Ruto alikuwa president, Ruto akiwa president alikuwa anaambia no, Uhuru akiwa president alikuwa anaambia Ruto no, Ruto kuna venye Ruto alikuwa ametishwa kidogo.
Gasha.
Ruto akasema msijaribu kuguza watoto wangu, niguzeni mimi.
So unajua
Lakini alafu pia Ruto akakuwa president pia Uhuru pia huko, msiguze watoto wangu, niguzeni mimi.
hata Gachagua.
Gachagua pia so pia huko mnaguzwa familia.
Unajua unaguza familia, ukijua kuguza familia umeumiza mtu.
Pole man. How is life kabla utoroke huko?
Life naweza sema iko poa. Najua sasa huyo mzee amechukua Uganda kaa nchi yake.
Mpaka mali zenyu zimeenda. Mali.
Vitu zimefungiwa, wewe umeona kama mzee amepigwa treason.
Bana mzee bana, niliona mzee, alafu mapolisi wenyu wa Uganda bana wanavaa viatu za huku Kenya tunavaa black. Huku mnavaa ni red ama maroon?
Niliona kwa comment section ya Kenya wakisema hizo ni nguo za scout.
Ni za scout. Alafu viatu ni za sijui ni what girls. Kuna hii shule ya mademu iko hapa Mora.
Ile kuna yenye iko huko Masai inavaa viatu za maroon.
Wanavaa hizo viatu. Nikajiuliza kwani hizi pia wanapewangwa order. So babako naona baadhi yako kwa wheelchair.
Si hiyo time alikuwa amefungiwa huko. Alikuwa ananyimwa food. So unaona. Ile kumtocha. Ametochwa, amenyimwa food everything. So unaona situation kama hizo.
Wametocha babako.
So unaona hadi ile time aliapia kwa koti. So unaona situation yake vile alikuwa anakaa.
Siku hizi anatembeanga na karatasi hivi kidogo akiwa na huzuni huzuni.
So unapata walimnyima hadi maji.
Maji na kukula.
Yeah. Alikuwa amenyimwa hadi maji. Hakuwa anapewa food.
Unajua hapa yo unapewa tu kitu kidogo ya kusurvive yenye usikufe.
So unapata kani maji unapewa kwa kifuniko. So ilikuwa ile tocha, so unaona ile mzee alikuwa ya hapendi vile the guy na amechukua nchi ka yake.
By the juu ilikuwa ni yeye, alafu kulikuwa na Bobi katikati ya babako Besigye na Bobi Wine, nani ameteswa sana?
Bobi Wine. Besigye ameteswa sana.
Bobi Wine si pia ameteswa.
Lakini si sana.
By the way, Besigye ameteswa sana kila election.
Najua huyo ndo anajua kudeal na huyo mzee vizuri.
Oh, Bobi Wine alijaribu moja.
Una anamjua. Ni kama tu hapa Kenya vile Raila anajua kudeal na wase wote.
Raha anajua ama president wote.
Sasa pia Besigye anawajua huko wote kabisa.
So Besigye ni president of the people kwenyu.
Yeah.
What happened? Walikuwa wanasema oh, Besigye kuna hiyo shida yenyu, shida ya Besigye na Museveni inakuwaga na kitu tu fulani. Ikuangia hata mambo na power. Kuna msa aligongeana.
Sinasikia go story, lakini sasa mimi mambo za mzee, unajua pia ni mzee. Labda mambo za
Mzae babako alienda kagongea Museveni.
mambo za mzee ni za mzae. Sasa mimi hapo nasikia hadi mimi nilisikia.
Alafu Museveni pia akagongeana huko.
Pia nasikia Museveni akagongea huko, mimi nikasema hiyo. Sasa nzapata labda pia mimi ni wa Museveni na
Ah, wewe sio Museveni. Huyu sio Museveni, huyu ni Besigye.
Lakini huko maisha ni noma. Because nimekuja kuna wa Uganda wengi wako hapa Kibera. Kwanza hapa kuna maneno hapa Gogo Boys, mko wengi. So hiyo yote ni relative wa Besigye ama?
So jo pia Uganda kuna sub tribes, kuna Bukusu, kuna Samia.
Bukusu kwanza wako hapa. Hapa kwa Busa. Samia, I think I'm from Samia.
So
Samia si iko karibu na Busia.
kuna Samia Uganda, Samia Kenya.
Sasa sisi tuko Samia Kenya. So huyo babako unaona akitoka ndani ama anabaki huko?
Ah, huyo mzee hawezi fungwa. Hata hiyo treason ilikuwa tu mbwembwe. Tunangoja tu tusikie tu wamefinya hivi.
Kuna mtu
Then pia sisi tuna deal na hiyo.
na hata ukisikia because huko unaonanga mnateswa bana, kama Bobi Wine ananyoroshwa na hata hakuna kusema kitu.
Kwanza huko yani mzee akisema ni final ni final. Na kama nyinyi mlifanya maandamano, si ndio?
Museveni. Sisi tuliandamana hapa Kenya mpaka kina Khalif Kairo.
Sisi tulijaribu tu hivi. Saa 5 mchana tumeshikwa wote.
Ah, nyinyi hata hamkushikwangwa wote. Nyinyi mlijaribu mkaandamana ndo kadhani ni mabloga. Kumbe mmeenda maandamano.
Au unaona walitoshea kwa pickup. Nini yani ni
Bana, na town ikanyamaza.
yani
Hapa Kenya tuko wengi bana. Si mngetu join.
cause
Alafu pia unaona hapa Kenya maandamano yetu hapa Gen Z tulikuwa na chapwa na tear gas. Inalia twa, twa. Yenye ilikuwa inalia.
huko inakaa funny.
Inalia ni kama pekelea ya chup ya soda ama kafiniko.
Sisi at least tume experience tear gas.
Inalia baluti. But then Tanzania waja experience.
Tanzania ime experience tear gas. Hata wajua harufu ya tear gas.
Huko Tanzania pia ni hatari by the way. Huko huwezi tusi. Unaona huyu mwanamke, huwezi mtusi. Acha vile hapa Kenya zina tusingi Ruto.
Hapa Kenya mko sawa. Sisi hata Uganda jaribu kuongea hivi.
Uganda mtusingi Museveni.
Ah, utaanza aje? Karibu kila mtu kwa serikali ni wake. So una mind pia mwenye unaongea naye.
Maana mtusi anakuambia you shut up.
Na unasikia hivi, unasikia ule aliongea vibaya, ushakujiwa.
Wa Tanzania ndio wana hiyo say. Sasa Tanzania hata picha kuna mzee alifanyanga nini picha ya hata Suluhu ama nani?
Suluhu Hassan.
Hassan kuna mtu alifanya zina nini picha yake. Huyo mtu hakupenda. Nasikia aliokoto wangu wa juu juu. Hapa Kenya sisi tuko na freedom. Ah, babako ako na bibi wangapi?
Mi naweza sema mambo za mzae manze, mi bora najua mamangu mimi wengine.
So una plan kurudi huko ama utabaki tu huku because huku ni peaceful ama?
Najua pia ukiangalia, si unaona pia life tunakaa. Nikiimagine buda yangu huko ni smart alafu mimi huku niko ghetto. Sasa hadi nimekaa huku najua lugha yenu.
Bede. Bana umejua bana. Mpaka umeanza kusema unasemaje mapanga le, matopa le.
Sasa najua lazima pia turudi huko tu claim zae pia.
Nilikuwa nasikia mtu anasema huko kingdoms. Kingdom ya huko sema kuna Kabaka kingdom. Sema different kingdoms. Nasikia huko ukitaka kununua kitu kwa hiyo land uongee na serikali, uongee na watu wa kingdom. Wako na say kushinda hata government.
Si unapata sasa kama unapata unataka land na kama tuseme land iko huko kwenu, unaongea na watu huko around.
Uongee na serikali.
No need of government. Sasa ndio wenye land hiyo.
Hapa Kenya hapa
Most of land zinakuwa owned by people, not by government. Kuna land za government na kuna land za mtu.
Ama ndio Museveni anataka.
Hao jamaa sha grab. Hoja hata huko lami hakuna. Iriku nyinyi mmeambiwa hiyo barabara itoke Kotulo iende wapi?
Tatoka Rako Turo, yende Lamu, yende Morocco.
Sasa huko naye unapata unashuka hivi barabara ni mara.
Simuelewane tu mfanye handshake wewe na babako na Muse, wamgawane zile ng'ombe za Museveni.
Jua Museveni amekaa sasa hivi sijui 40 ngapi years. Imagine mimi nimezaliwa akiwa president.
Na bado yako.
Na bado
Alafu pia alikuwa anasema alikuwa anataka land mpaka Naivasha kitu kama hiyo. Msee ni hatari.
Sina kama pale Busia border alikuwa anataka yote ikuwe ya Uganda.
Ndio maana hapatanangi na sisi. Sitamnyorosha. Sitamnyorosha. So nini unafanya huku?
Ah, huku mimi niko huku tunapiga shughuli.
Asol asol.
Hustle hustle.
But unajua hapo ukijenga do ukienda Uganda wewe ni millionaire.
Pesa na gunia.
Juu ni kuna wakati kuna msongo alikuwa Uganda akakunywa chai na mandazi zile aliambiwa mia ngapi? 600 ama mia ngapi? Ukinunua kiatu, msa alinunua kiatu akaambiwa 20,000 something like that.
Akafikiria ni pesa mingi.
Kumbe ni elfu ngapi?
Kumbe ni 1500.
1500 huko nasikia But sisi we are proud of. Sasa hapa Kenya tunanga say. Una support timu gani?
Mimi Arsenal.
Arsenal. Uganda iko Arsenal.
Mba
Hakuna iko Arsenal Uganda. Sinasikia Museveni alisema hizi vitu za hata international haziingiangi huko sana.
Hata wasanii kuperform Uganda lazima ajue. Lazima government ijue kuna hata hapa Kenya vile mnaweza weka show mnapata ile ni government yote lazima president ajue siku fulani fulani.
But sasa hata hakuna wasanii Uganda.
Sasa wataenda wapi?
Kitambo kulikuwa na blue 3, what are you? Blue si blue what? Ama kulikuwa na mademu wengine watatu.
Radio Weasel. Kitambo ilikuwa ni groups groups.
Kitambo zilikuwa ngama group.
Alafu Chameleone na Juliana Kanyomozi.
Only Chameleone ndo alikuwa peke yake. Na Bobby Na anaitwa aje huyu? Bebe Cool. Hao ndo walikuwanga peke yao peke yao.
Bebe Cool. Alafu na Juliana Kanyomozi.
Kanyomozi.
Kidum ni wenyu? Ah, Kidum si wenyu.
Ah, Kidum si wetu. Kidum anakuanga Mkongo.
Sijui Mkongo Mrwanda, I think muhuko. But msijali, maisha itakuwa tu fiti.
Life iko sasa, inangoja tu tujue. So unaona hiyo walimpeleka OC. So tunangoja tujue after hapo what next nafuata. Cause that reason, okay, anafungwa treason. Akifungwa treason amefanya nini? Cause the guy is fighting for the people.
Nasikia mpaka hizi ruhusiwa hata kwenda kwa ofisi, hawezi kuwa na meeting hata kwa hoteli. Akienda kila mahali anasumbuliwa tu.
Akatorokea huku Kenya, mkamuabduct, mkamrudisha huku.
No, si.
How bad pia your government is.
I think kuna mtu aliongea naye kwa gava. Sisi hatuwezi abduct mtu ama akutoa ushuru. Unajua kuna venye pia hapa Kenya usipoonana.
But he's a big person.
No, lazima uonane kando, useme tu mimi nakuja kujificha, shika hiyo.
Okay. Bobi Wine si hukuja huku, mbona?
Bwana alikuja hapo Twitch. Alikujenga akatuwekera Octopizzo ndo alimleta. Watu walijaa, watu walipenda Bobi Wine. Na sijaona Bobi Wine na Besigye akipiga story ama pia wako na grudge.
Hapana. Yaani kila mtu ana try yake ku make sure.
Oh, kila mtu anacheza kivyake. Wewe ukishikwa shikwa.
Ukishikwa pia shikwa. So unaona pia za huyu tiaga zikipigwa ya ingiliangi.
Kwanza bana kuna huko wenyewe Uganda ni noma. Mimi naomba siwezi enda huko bana.
Kwa nini?
Huko vita grudge bana, mtu anaingia kwa boma yako anapasua magari zako zote na wanaenda. Huko ni noma. Hapa Kenya sijaona kitu kama hiyo. Like watu wana store magoons wanakuja wanaharibu magari na wanaenda na sasa wanaiba.
Unajua watu wengi husema Uganda haija develop. Watu wengi husema Uganda ni ka village. So unaona most of these parts zina happening kwa ma village village.
Yes.
But city iko poa.
Oh, city iko poa.
Ah, city iko smart sana.
Entebbe.
Entebbe, Kampala, Masafu zote ziko sawa.
Sawa sawa. Guys, leo tulikuwa na mtoto wa Besigye. Mmesikia story, amesema venye kuko, venye babake aligongeana na pia babake akagongea. Yaani ilikuwa ni kali, hiyo ndio grudge. Hiyo ndio grudge inafanyanga watu wapatani because hiyo yenye zika mtairudi. Waambie wakupate wapi?
Okay, mimi Facebook unanipata Kizza Besigye Junior. Facebook kwa social media zangu zote ni hivyo. Unanipata hapo hivyo. Yeah.
Na kama kuna Uganda hapa around pia we link up, tuko na mtoto wa Besigye hapa. Until next time, ama unataka kuambia kitu kingine?
Umesema hivyo wakawa wanaweza fikiria niko na pesa wanitafuta.
Ah, yes, no man, huyo alitoroka na nguo tu peke yake na Crocs hiyo siku.
Tulikuja hivi, tulikuja na train. Ama na ile lori, ile lori ya mchanga.
Alikuja na train. But hata mlishukianga tu ni hapa. Mlishukianga tu huku. So guys, thank you so much for watching. Until next time.